Mbeya ni miongoni mwa miji au majiji yanayokuwa kwa kasi hapa nchini na ni jiji lenye uwezekano mkubwa kabisa wa kuwa kitovu cha uchumi wa kibiashara katika ukanda huu wa nyanda za juu kusini na jumuiya za kusini mwa Afrika. Kwa hiyo mko katika eneo moja ambalo ni zuri, liko strategic kwa ajili ya biashara. Mbeya ina fursa nyingi za uwekezaji kutokana na mahali ilipo kijiografia na hivyo kuweza kuvutia wawekezaji kutoka pande zote za ndani na nje. Wote ni mashuhuda, reli ya Tazara imekuwa ni kiungo, lakini sasa barabara tunaenda kupata njia nne, bado tunazidi kupanua wigo. Kwa hiyo natambua ya kwamba uandaaji wa mpango kabambe ambao umegharimiwa na Benki ya Dunia na kupitia miradi ya uendelezaji majiji ni mji wa kimkakati kama ambavyo tunaona kwamba Tanzania Strategic City Project ambayo ni ya second edition of finance, kwa kifupi wanasema ni AF2. Nyinyi imekuwa ni mojawapo na mlichagua swala la kuandaliwa mpango kabambe katika mji wenu. Ni wazi mmechagua mradi mzuri kuliko pengine miradi mingine yote, na chini ya ofisi ya katibu tawala wa mkoa ambaye anasimamia halmashauri hizi ikiwemo halmashauri ya jiji la Mbeya. Ndugu zangu, katika swala zima la kutekeleza jukumu hili, naomba tu niseme kwamba jukumu hili ni la kisheria kama ambavyo mamlaka za upangaji zinatakiwa kufanya. Aidha, naipongeza pia ofisi yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa namna ambavyo umesimamia zoezi hili lote katika swala zima la uandaaji mpaka leo tumefikia hatua tunakuja kuzindua hapa. Hongera sana kwa uongozi wako. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, misingi ya utayarishaji wa mpango kabambe wa miji inatokana pia na sheria ya mipango miji namba 8 ya 2007 sehemu ya pili fungu la 3 kuanzia A mpaka I. Miji yote inahitaji kuwa na mipango kabambe ili iweze kutoa mwongozo wa ukuaji wa miji na kudhibiti uendelezaji usiopangwa. Wote ni mashahidi hapa Mbeya, tunaona namna mji unavyokuwa katika utaratibu usio sahihi, na kama ambavyo tunasema sasa mji unajaa, na usipokuwa na mpango mzuri manake tutazidi kuharibu mji wetu. Kwa hiyo mpango huu unakuja wakati mwafaka tuweze kulinusuru jiji letu la Mbeya kuondokana na kasi ya ukuaji kiholela ambao pia unafanya mji usiwe mzuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, katika awamu hii ya sita chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uwekezaji katika viwanda na ujenzi wa miundombinu umetiliwa mkazo sana na msukumo mkubwa. Hivyo utayarishaji wa mpango kabambe ambao mmeufanya hapa ni muhimu ukafikia katika azma ambayo Mheshimiwa Rais anatarajia kuona matokeo yake. Na ili kufikia azma hiyo, wizara yangu imekuwa ikisisitiza kila mamlaka za upangaji kuandaa mipango kabambe ya maeneo yao ili kuweza kuandaa ukuaji uliopangika, lakini ukuaji wa kasi unaozingatia sheria, kanuni na miongozo yote inayosimamia mipango miji kwa maana ya sheria ya mipango miji namba 8. Kwa kushirikiana na mamlaka za upangaji, jumla ya mipango kabambe 26 kwa nchi nzima tayari imekwisha idhinishwa na Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, wizara inayoiongoza. Kati ya hiyo miji 26 au mipango kabambe 26, tunayo majiji 6 likiwemo jiji la Mbeya, lakini tunazo manispaa 13 na tuna halmashauri 7 za miji. Hawa wote wametekeleza takwa la kisheria kwa ajili ya kuendeleza miji yao. Nawapongeza sana Mbeya kwa sababu timing yenu imekuwa ni nzuri zaidi.